Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Na mimi nilikuwa nimekaa kimya. Sio kwamba siwaoni machinga mahali mlipoweka vitu. Nawaona sana. Lakini mtakuwa mashahidi sijazungumza. Na kama kutakuwa kuna mtu anasema nimezungumza, basi atakuwa ni muongo. Ila hiki kinachokuja ndicho kimenifanya nizungumze. Leo tarehe 17, tarehe 30 ya mwezi wa tatu, machinga wote mtakuwa kwenye eneo la airport ya zamani. Tarehe 30 ya mwezi wa tatu, machinga wote mtakuwa kwenye eneo la airport ya zamani. Mtaendaje airport ya zamani? Mtaenda kwa modality mbili. Jambo la kwanza, kwa kusikiliza tangazo nililolisema, na jambo la pili, kwa watakaogoma watakwenda kwa nguvu. Nayasema haya kwa sababu wale wa nane nane wataachwa nane nane, lakini kuanzia hiki kipisi cha kutoka huku kote tuliko mpaka hao waliopanga vitu barabarani, tarehe 30 ya mwezi wa tatu wote watakuwa airport ya zamani. Mkurugenzi, leo kama kuna maboresho yanatakiwa yakafanyike pale, njoo uchukue milioni 100. Milioni 100 hizi unieleze zitafanya kazi gani, ikiwa ni pamoja na vifusi na kufanya shughuli za haraka. Tarehe 30 ya mwezi wa tatu, malalamiko ya wapi pa kufanyia biashara sitaki kusikia. Tangazo hili sijampa kiongozi wa machinga wala sijampa mtu yoyote zaidi ya machinga aliyoko hapa. Kwa nini nimesema haya? Sikutaka kuyasema hapo awali. Na sio kwamba ni sina masikio na sina kwamba sina macho, kwamba sikusumbua mtu wa aina yoyote. Lakini tarehe 30 ya mwezi wa tatu, machinga wote, kuanzia wote wanaoweka vitu chini, aliyeweka nyanya chini, aliyeweka ndizi chini, aliyeweka sijui kutundika wapi, kwenye eneo hilo ndilo lisema wote airport ya zamani. Baada ya hapo, daladala zile za Tunduma, daladala si za wapi, zitapita pale. Daladala za Tunduma, daladala si za wapi, zitapita pale. Na ili RPC kwa sababu yuko hapa amemwakilisha, na kuna watu wa RATSA, mkuu wa mkoa nikishazungumza hiyo ni amri, na kama kutakuwa kuna mtu atanichelewesha nitamtimua siku hiyo hiyo, wala sitasubiri aondoke kesho. Nimesema haya kwamba sasa baada ya hapo nitakuwa pia nasikiliza kinachoendelea, na kule kwenye hilo soko kuendelee kuwa na uongozi wa kisoko ambao utakuwa ni daraja kati ya uongozi wa soko pamoja na serikali kwenye vitu vinavyohitajika katika soko. Kwa mkurugenzi, kazi na mstahiki meya yuko hapa. Baada ya hapa kazi inaendelea kuhakikisha kama kuna baadhi ya vitu havijamalizikiwa huko vikamalizikie haraka iwezekanavyo.
Kwenye lile eneo la machinga pale pana eka kama 100 na kuna watu walifikiri kwamba Mheshimiwa Rais alisema lile eneo lote ni la machinga. Si kweli. Aliniagiza niweke utaratibu kuhusu eneo hilo pia, kwa sababu eneo eka 100 na huwezi kulitumia kwa ajili ya machinga peke yao. Walijitokeza wazee waliosema lile eneo mwishoni kule Pambogo ni la kwao. Nilijenga shule ndani ya masaa 5. Nilimpa mkurugenzi milioni 400, nikamwambia jenga shule. Na sasa nataka nijenge kituo cha polisi, si ndio? Na nitajenga kituo cha afya. Tumeplani ile eneo vizuri. Lengo ni kwamba machinga wa pale hawezi kukaa bila vivutio vingine vingine, ndio lilikuwa lengo letu. Lakini kuna muda pia barua iliandikwa kwenda kwa waziri mkuu inayosema serikali ya mkoa inataka kugawa eneo kwa watu wengine na sio sisi machinga. Na ndio maana nikasema sasa tangulieni nyinyi machinga kwanza, vingine vitawakuta. Wakati mara ya kwanza nilitaka nyinyi mvikute vitu, sasa ni vizuri nyinyi vitu vikawakuta. Kwa hiyo kuhusu ile eneo la wapi sio ile ambayo mlikuwa mnazungumza wote ninyi, itafika wakati hata meza moja pale haitaonekana hapa barabarani, hata meza moja haitaonekana, kwa sababu siwezi kutoa fedha alafu kusiwe na watu. Na uzuri fedha tunazo. Yaani mimi sasa hivi ikipiga tu mweku mweku, pesa ipo. Pesa ipo. Si mmekuja hata ofisini kwangu mmeona napiga magorofa pale ofisini. Jeuri ya hela ile unafikiri nini? Ulishawahi kuona wapi gorofa la mkuu wa mkoa anakuwa na gorofa 5? Hata anasema bwana jenga gorofa moja, akasema hapana, sio gorofa moja. Na kumuta 5 alafu ndio unistaafishe Mheshimiwa Rais kwa maslahi ya umma. Kwa pale napiga 5 na ukumbi mkubwa. Nikitaka kuzungumza na nyinyi tunakaa pale. Siji tena Mkapa. Kwa hilo ni jambo la kwanza la kuhakikisha kwamba ninyi wote mnakwenda huko.